Sisi ukiangalia, I think katika history ya kuandamana katika Kenya hii, one of the problems ambazo especially waandamanaji wanapata ni infiltration za kama hivyo wanavyosema goons na watu ambao they are not part and parcel ya kuandamana.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa sababu utapata most of the time wakati ambapo protest inaanza na huwa inapoanza ni inakuwa peaceful, utapata katika hali ya ile kuandamana utapata inakuwa infiltrated na watu ambao si waandamanaji, maybe hawajui ni kitu gani ambacho watu wanaandamana, but wanaingia with ulterior motives, intention tofauti tofauti.
Yeah. Mm. Mhm. Wanafanya na. Mm. Mhm.
So inakuwa ni challenge ku distinguish, kujua nani ni peaceful protester na nani ni goon ama nani ni mtu ambaye ameingia kufanya uhalifu.
Mm. Mm. Okay.
So most of the time inakuwa ni very difficult kwa sababu kuandamana ni watu ambao wanaandamana most of the time, kama hii maandamano inayofanyika sasa ni maandamano ambayo inafanyika na Gen Zs kama unavyosema na Wakenya wengine.
Mhm. Mhm.
So watu ambao ni different cultures, different class, ambao wako na ma age group tofauti tofauti.
Mm. Tofauti na.
So inakuwa ni very difficult ku distinguish nani ni peaceful protester na nani ni goon. So katika hali ya kuandamana, it is very important that security agencies wawe involved.
Mhm. Mm. Okay.
Security agencies wawe involved for the purpose of making sure that ile protest na demonstration ni peaceful, because sisi ni nchi ambayo you are governed by law and order.
Mhm. Yeah.
So it's very important that at least kuwe na order katika ile demonstration inayofanyika.
Mhm.
So the reason why utapata most of the time kuna mapolisi ambao wanajihusisha ama wana participate katika maandamano ni ku make sure that ile protest ama demonstration ni peaceful na kujaribu kuzuia uhalifu kutofanyika, uhalifu wa wanabiashara, uhalifu ya wale waandamanaji wanapoibiwa, uhalifu wa vitu vya serikali.
Mm. Yeah. Mm. Mhm.
That is why katika process ya demonstration utapata before ile stated day ya demonstration, lazima wale organizers ambao wana organize hii demonstration na peaceful march wahusishe vitengo vya polisi katika hiyo area ambayo watakuwa wanafanya demonstration, so that wale mapolisi waje waingie, wajiunge na wao for the purpose of not kuandamana, but for the purpose of making sure wale watu ambao wanaandamana wana exercise ile right yao kutokana na katiba in the manner that inavyotakikana, so that wakiwa pale wanapoona wale watu wowote ambao wame infiltrate ile demonstration ambao wanafanya uhalifu, then ni kazi yao, kwa sababu hiyo ni kazi ya National Police Service kuwashika na kuwapeleka kotini wakuwe charged for any misconduct ambao watakuwa wamefanya.
Mm. Mhm. Mhm. Okay. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Okay.
So huwa ni challenge, but there is a way in which lazima ukitumia mapolisi unaweza kuminimize ile damage.
Mhm. No. Mhm.
Na unfortunately ukiangalia protest za Kenya, most of the time inakuwa infiltrated by goons, and na goons wakiinfiltrate wanaharibu, and that is the reason why unapata sometimes serikali, even the peaceful protest wanasema kuwa ni protest ambaye ni ya goons just because of infiltration.
Yeah. Mm. Okay.
So iko njia ya kujaribu kuminimize, but sometimes it becomes difficult because then hauwezi kudistinguish nani ni peaceful protester na nani ni hooligan katika hiyo kuandamana.
Mm. Mm. No.